Hao ndugu zetu Ramadhani imeingia bado wanaendelea na maasi, Ramadhani imetoka bado wanaendelea na maasi, ni hao wamepata hasara kubwa sana. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lillahi utaqa inda alfitr wa dhalika fi kulli layla, Mungu anaacha uhuru watu kila usiku mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho. Sasa wewe unakosa hii. Sasa watu amgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawajue dunia hiyo wataondoka na lini. Laiti laiti laiti, ndugu zangu, ni mtu anajua atakufa lini, angalau kidogo acheze kabla kifo na karibia, ataanza toba, lakini huna hakika. Na hii mara nyingi nasema luku yetu ya nyumbani si tunachungulia unit ngapi bado, sio?
Naam.
Luku yetu sisi, pumzi yetu bado ngapi?
Allahu akbar. Takbir.
Wangapi unajua jamani, yuko hapa kaanguka kafariki, wangapi? Wengi sana tunasikia barabarani. Lakini mtu aombe Mungu afe katika hatima nzuri. Kama juzi nafikiri nchi Malaysia, nimeona Ramadhani 23, nafikiri Malaysia imamu katika sujud kafa. Katika YouTube nimeona.
Allahu akbar.
Sasa naomba nasiha wa watu amgobe Mungu, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado siku chache hii fursa wanayo madamu mtu yuko hai. Naam.